Sasa Mungu unaenda wapi? Yaani unajua kabisa mimi hapa yani hujanilizisha chochote yani. Yaani umeniacha tu nipo nipo na nini afu unataka utoke tu uondoke, unaenda wapi? Alafu unajua mwangu hii tabia kutumia tumia mkongo hii. Mkongo ushakulemaza. Yaani siku kama mkongo hamna ukikosekana humu ndani hakuna kitu kinachoeleweka. Hii tabia tutaishi hivi mpaka lini lakini mwangu? Eh? Yaani sijui hata nikwambie vipi yani. Mimi naomba tu mwangu wa mkongo uache. Hauna faida yoyote. Ukikosekana humu ndani hakuna kitu kinachoeleweka. Sasa tutaishi vipi, ndo tunaishi vipi yani kama hivi?
Mke wangu Cheupe nisikilize. Sawa. Mimi nilikwambia tusubiri siku 4. Sawa. Mkongo ndani umeisha, umwateja hakuna, umemaliza wote. Subiri siku 4. Msela wangu yule Mayele aniletee mkongo, kwa sababu msela sasa hivi yuko piramidi.
Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Huwezi kutoka kwenye hekalu la cute bila ridhaa yake. Hebu mwachie.
Sawa? Ila akasema akidondoka tu pale Kinshasa pale, mambo yanakuwa safi mbona? Yaani mke wangu akiniletea hapa mbona kila kitu kitakuwa shega? Yaani shebele shebele tu. Hiyo safi hiyo.
Alafu sikiliza. Ninapokuwa na shida zangu nataka unitekelezee vizuri. Tena unitekelezee vizuri kabisa. Yaani sitaki longolongo. Sasa ndo nataka hivyo hivyo ndo niipe hivyo hivyo. Sasa mbona unipi? Au ndo hamna kazi mpaka upate huo mkongo? Eh? Hamna kazi mpaka upatikane mkongo, si ndio? Sasa nakwambia hivi, kuanzia leo huo mkongo sitaki nikuone unautumia. Kwa sababu hauna faida yoyote kwako. Aizidi ipungue unazidi kukuharibu tu. Yaani kila siku zinavyoenda mambo yanazidi kuwa ovyo. Na ungailishe kabisa uwe ndo kukuletea mkongo. Tena umwambie hapa asiulete kabisa. Yaani unajaribu wewe mpaka wenzio uko nje unaowauzia. Sasa kama wewe hali yako hii, je, wenzio uko nje wapo vipi? Wapoje? Sasa sitaki hata kusikia humu ndani. Wewe kama unajiweza utafanya hivyo hivyo, na kama hujiwezi utafute suluhisho jingine. Lakini sio eti mpaka uletewe mkongo ndo mambo yaende sawa humu ndani. Ah ah. Hilo sitaki kulisikia kabisa.
Yaani mke wangu Cheupe nisikilize, sawa? Yaani wewe mtoto kwanza uko smart. Alafu haitakiwi uongee sana kupayuka payuka kama hivyo. Yaani kukosa vitu siku 4 tu. Alafu mimi shida yako ipi ambayo sitekelezi Cheupe? Eh? Cheupe mimi shida yako natekeleza. Sawa, mimi nakuletea vijola. Cheupe wewe ukasema unataka nguo baibui. Sawa? Unataka lile nguo baibui. Mimi nikaongea na Spiderman bwana, fanya mpango baibui mke wangu unavaa. Ukasema ishi siku hizi mke wangu Cheupe paka kikoko na kununulia. Mimi shamba la Mtwara koroshi kule na yaani na Cheupe mke wangu mbona unaninyanyasa kama hivyo?
Alafu wewe usiniletee mambo meusi. Tena usiniletee mambo meusi kabisa. Kwani mimi nimekwambia nataka baibui hapa? Au nimekwambia nataka kijola? Hivyo vijola mie sina. Hayo mabaibui mie sina. Hata kwetu nikitaka nayapata hayo. Ila kuna vitu vingine unatakiwa wewe unigaie mimi. Hivyo ndo nataka uviongeze. Sijui umenielewa? Sasa wewe jifanye mwendawazimu hujielewi, alafu mwisho wa siku uje uniletee mambo meusi hapa. Nakwambia humu ndani patakuwa pakaliki. Tena pakaliki kabisa. Usiniletee uchizi wako.
Oh, mwenzenu mimi nifanye nini ili waniamini?
Mimi ninachohitaji ndoa. Lakini kabla sijafunga ndoa na Bwana Mwanga, nahitaji amwache kwanza mke wake, ndipo afunge ndoa na mimi.
Basi sawa, hilo halina shaka. Mazali mwenyewe yupo.
Jambo linatimia sasa hivi ndugu yangu. Umemsikia? Uko tayari?
Nipo tayari shehe.
Sawa, mimi Cheupe nimekuelewa. Sawa. Tena nimekuelewa vizuri tu. Mimi mkongo nitakuwa siuzi kama hivyo ulivyosema. Sawa. Lakini chengine kusema kwamba mimi watoto na waharibu mtaani, na waharibu vipi? Mke wangu Cheupe sawa. Hiyo si itakuwa imeisha.
Sasa nakwambia vipi? Ukitaka tuelewane humu ndani mimi na wewe. Yaani sitaki ulete mkongo mu, sitaki uuze mkongo na wala we mwenyewe sitaki utumie mkongo. Nadhani umenielewa. Maana mkongo usaidii chochote. Yaani hauzidishi chochote zaidi ya kupunguza. Na mkongo ni sumu, sio tiba. Unajaribu wewe mpaka wenzako walikopo mtaani.
Basi tumalize, tusicheleweshe, tusiweke weke muda. Au unasemaje?
Mwache.
Madam, unapofanya sio vizuri. Mimi Mwanga bin Mkuyu nimekubali kumwacha mke wangu Mirasha bin Juma.
Mara tatu, hiyo mara ya kwanza. Bado mara hizi?
Tena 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 tena.
Mimi Mwanga bin Mkuyu namwacha mke wangu Mirasha binti Juma.
Yeah.
Nimemwacha, sema nimemwacha. Malizia, malizia, malizia. Twende na muda.
Malizia hiyo.
Mimi Mwanga bin Mkuyu namwacha mke wangu Mirasha binti Juma kwa talaka tatu.
Sasa iwe mwanzo na mwisho. Nadhani umenielewa.
Sasa Cheupe mke wangu, basi kama vipi mechi iendelee.
Hebu nipishe mimi, uendelee na nani?
Sasa. Sasa hapo inabidi umalize, maliza. Tukija. Yes. Mchovu.
Sasa ni wakati wa kufunga ndoa sasa. Tunawafungisha ndoa, si ndio?
Yes. Mimi ndo nakuozesha. Nimalize. Sawa. Mimi Chambele Kikoti ninakuozesha dada yangu Hadija Juma kwa mahali mlizokubaliana. Je, umekubali?
Mimi Mwanga bin Mkuyu nimekubali kumwoa Hadija Juma kwa mahali tukubaliana.
Yes. Narudia tena. Mimi Chambele Kikoti nimekuozesha dada yangu Hadija Juma. Je, umekubali?
Mimi Mwanga bin Mkuyu nimekubali kumwoa Hadija Juma kwa mahali tukubaliana.
Yes. Very good. Mimi Chambele Kikoti, ndo jina langu hilo. Yeah. Mimi Chambele Kikoti ninakuozesha, nimekuozesha, nikufungisha kazi. Nimekuozesha dada yangu Hadija Juma kwa mahali mlizokubaliana. Je, umekubali?
Mimi Mwanga bin Mkuyu nimekubali kumwoa Hadija bin Juma kwa mahali tukubaliana.
Yes. Kwisha. Basi. Ndio imeshaisha.
Nenda honeymoon ndo tayari.
Sasa ndugu zangu, mimi naona jambo limekamilika.
Ni kweli.
Kinachotakiwa ni nyinyi kutafuta mazingira mazuri mpate utulivu.
Yes.
Si ndio ndugu yangu? Hapa jambo limeisha. Wewe ni mke na mume sasa. Hebu mpeni mikono basi. Mpe mkono mke.
Mpe mkono mume wako. Sasa hela yako tutakuingizia baadaye.
Basi. Jamani, mimi nashukuru.
Labda umesahau wapi usia wa honeymoon. Tupe dua tu.
Jamani,